Karibuni sana kwenye matangazo ya moja kwa moja hapa mjini Kinshasa kwenye uwanja mkuu wa mpira Stade des Martyrs. Leo ni siku kuu, siku ya kipekee kabisa, siku ya fainali iliyokutanisha miamba miwili kati ya timu ya UDPS na timu ya Assemble. Timu ya UDPS inayosimamiwa na mtu mzima Felix Tshisekedi, ukitaka umuite Fatshi Béton, na timu ya Assemble inayosimamiwa na mtu mwenye akili nyingi sana Moise Katumbi Chapwe. Ilikuwa ni safari ndefu kufika kwenye fainali hii. Uwanja umetema, watu wamejaa kweli kweli. Usiondoke kando na TV yako uweze kupata matangazo haya ya moja kwa moja. Namuona kocha wa Assemble Joseph Kabila Kabange anasalimia watu, anapepea watu. Nikitazama pale getini naona pia wasanii mashuhuri nao wanaingia. Koffi Olomide Papa Mobimba akiambatana na Felix Wazekwa. Nyuma yao namuona Werrason Igwe Le Roi de la Forêt, afu kulia kwake amesimama Ferre Gola na kushoto kwake yupo Innoss'B aka Tigre au Tiger, kijana mpambanaji kweli kweli kutokea Kivu ya Kusini, Goma, ambako ametokea Mama Olive Lembe, mke wa Joseph Kabila Kabange. Hawa wasanii hatujui ikiwa watatumbuiza au la. Namuona mwamuzi wa kati Denis Kadima Kazadi akiongozana na malanzmeni wake au vibendera wa pembeni Janet Kabila na Kijibingi Ishara. Upande wa Felix golini amekaa Vital Kamerhe, waziri wa fedha huyu, na namba 4 ameshikilia mtu mmoja machachari sana Jean Pierre Bemba, waziri wa ulinzi. Bahati Lukwebo akiongozana na Muhindo Nzangi, waziri wa elimu huyu. Mbosso amelamba teni yake au namba 10. Kumbe kina Mbosso sio wasanii tu, nadekezwa hadi wafanya siasa. Namba 10 huyu ni spika wa bunge, mpenzi msikilizaji. Pia yupo winga wa kushoto Francois Rubota, waziri wa maendeleo vijijini huyu. Na namba 9 imeshikiliwa na Justin Bitakwira Biona hayo Jogoo. Na kwa upande wa Katumbi golini amekaa Olivier Kamitatu, beki wao ni Franck Diongo. Yupo pia Delly Sesanga na aliyekuwa waziri mkuu Matata Ponyo. Namba 9 au striker imeshikwa na mtu sahihi kabisa, si mwingine bali ni Dr. Mukwege. Kabumbu limekwisha kuanza mpenzi msikilizaji, UDPS wanapeleka mashambulizi makali langoni kwa Katumbi. Zinapigwa pasi mpenyezo hapa mashla. Lukwebo na mpira anamwachia Nzangi, Nzangi anasogea, Mbosso amekataa vizuri defender Franck Diongo, bunduki lililoachiwa na Mbosso. Golikipa wake Kamitatu amempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya kupangua mpira ule. Huyu ni beki mzuri kweli kweli, kibongobongo ni kama Enoch Inonga Baka au Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Young African, na kiulaya Ulaya ni kama Araujo wa Barcelona. Mpira unamilikiwa na watu wa Katumbi. Diongo na mpira anazidi kusonga mbele, anapeleka mashambulizi makali kwenye lango la wapinzani wao. Ameacha pasi kwake Sesanga. Sesanga na mpira anampiga mtu krosi, ana mpira wa biriani, ni kama marashi ya Zanzibari hivi. Krosi yake aliyomlambisha mtu nyasi imempelekea Maitre Desire Kasakula atabasamu pale jukwaani, amefurahi kweli kweli. Pasi imefika vizuri kwake Mukwege, Mukwege na mpira, Mukwege amepangua vizuri sana Vital Kamerhe. Inakuwa ni kona, anamwambia Bemba kuwa makini na huyu dokta, mkabe kama timu ni ya babako. Wanamjua huyu ni mjanja sana. Imepigwa kona ndefu sana, amepanguza Jean Pierre Bemba kwa kichwa. Wanapeleka nao mashambulizi makali, imepigwa pasi ndefu kumtafuta Rubota, pasi imefika vizuri sana. Bitakwira na mpira, Bitakwira umegonga mwamba, Bitakwira tena nao golikipa vizuri sana ameudaka. Kamitatu limeachiwa bonge la shuti na Justin Bitakwira. Light lisingegonga mwamba, yawezekana mpira ungeokotea Kongo Brazzaville na ungesababisha ajali barabarani. Matata Ponyo na mpira, anapita watu, anacheza mazambi Mbosso na refari ametoa kadi ya njano. Tayari amekwisha kuingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Matata Ponyo anapewa matibabu kidogo ili aweze kuendelea na mchezo. Shukrani kubwa sana kwake tajiri mkubwa Abeda Shu na bodi nzima ya televisheni kwa kuniamini kurusha matangazo haya ya moja kwa moja. Namba zangu hizo hapo chini. Jina langu naitwa Braza Omi aka Inyaia Baba Kikubi. Hapa studio nipo na mtangazaji mwenzangu Figo London. Huyu ni frere wangu pia Ankilote anakuambia muamuzi wa leo yuko vizuri, hana bambamba. Namwona kocha msaidizi Christian Mwando anamnong'oneza kocha wake mkuu Joseph Kabila. Itakuwa kuna jambo wanalojadili hapa, mpenzi msikilizaji. Christian Mwando ni mbunge tegemezi tarafani Moba, ameyafanya makubwa nchini. Ndiye aliyekuwa waziri wa plani kwenye tarafa 145 miongoni mwa mikoa 26. Alitoa plani yake kuhusu shule na hospitali ikakubaliwa na Rais Fatshi Béton, zikachukuliwa fedha za utendaji kazi kwenye Benki Kuu ya Dunia. Bado jamii linamhitaji huyu Christian Mwando. Ametoa pasi Matata Ponyo, mpira umekwisha kuanza, pasi imepenyezwa na imefika vizuri kwa Dr. Mukwege. Atafanya nini pale? Nafasi ya dhahabu ile. Mukwege, Mukwege, goal!
Amepigwa cross Jean Pierre Bemba, akapigwa tobo Vital Kamerhe. What a goal, what a pass! Ilikuwa ni onside wala sio offside. Mashabiki wa UDPS mikono kwenye shavu, hawaelewi kilichotokea, hawaamini macho yao. Furaha imejaa kwa watu wa Katumbi, wanashangilia, wanakumbatiana. Ikumbukwe vizuri, imeandaliwa zawadi kwa mfungaji wa bao la kwanza, ataondoka na beseni la Embe Dodo from Fizi, na kwa sababu ni mtu wa Bukavu ataongezwa na Zokolie, Zahiri Shairi ataongezwa na Visale. Pia lazima wapitie maziwa Masanza from Bwegera ili kumaliza mchoko wa mechi hii. Na mechi kisha hivi hivi, nafasi ya Premiere Dame itachukuliwa na Denis Katumbi, muhamba huyu. Felix anavyoonekana ni kama hajakubali. Zitafanyika sabu za hatari hapa, ataingiza vyuma kweli kweli vya kushambulia. Kila mtu anataka kuwa mshindi wa mechi hii. Upande wa UDPS naona kuna mtu amevuruga hali ya hewa, amekunya msuzi na mashabiki wengine wa UDPS wameshaanza kutoka nje. Ingekuwa vizuri sana wasubiri hadi dakika 90 tuone kitakachotokea. Mpira umekutwa kwenye nyavu, refari amesema wekeni mpira kati. Mpira umekwisha kuanza, unamilikiwa na watu wa UDPS. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, mpenzi msikilizaji. Kwenye scoreboard Katumbi 1, Felix 0. Tukutane kipindi cha pili.